Mtazamaji, leo na kusogezea historia ya klabu ambayo inakwenda kuumana vilivyo pale nchini Ethiopia na Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, klabu ya CBE. Tunakwenda kuifahamu kwa undani kabisa. Klabu ya CBE FC inajulikana kama Commercial Bank of Ethiopia. Msimu huu ndio mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya CAF Champions League. Hii miamba ya CBE ilianzishwa mwaka 1982, miaka 42 mpaka sasa kwenye historia ya kuanzishwa kwa klabu hii, na makao yao makuu yapo Addis Ababa. Msimu uliopita walifanikiwa kuwa mabingwa wa ligi ya Ethiopia. Klabu ya CBE, mtazamaji, wamefanikiwa kushiriki michuano ya CAF Federation Cup mwaka 2005 na 2010. Ndani ya mara zote walitolewa hatua ya kwanza. Wanakutana na klabu ya Yanga baada ya kuwatoa wababe kutoka ligi ya Uganda Sports Club Villa kwa aggregate ya mabao 3-2 kwenye michezo wa mkondo wa kwanza. CBE CA inajulikana pia kwa jina la Ethiopia Nigd Bank, ni klabu ya soka kutoka Ethiopia yenye makao yake jijini Addis Ababa. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1982 ikiwa inajulikana kama Banks Sports Club kabla ya kubadilishwa jina mwaka 2010 na kuitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Club Association CBE CA, jina ambalo wanalitumia hadi sasa. CBE CA ni moja ya klabu zinazoongoza katika soka la Ethiopia. Wana historia ya mafanikio katika ligi kuu ya Ethiopia, wakitoa ubingwa wa ligi hiyo kwa msimu wa 2023-24. Imewahi kushinda taji la Addis Ababa City Cup mwaka 2014. Mafanikio haya yameifanya CBE CA kuwa moja ya klabu zenye nguvu nchini Ethiopia. Ni moja ya klabu ya CBE CA inatumia uwanja wa Addis Ababa kwa michezo yake ya nyumbani. Uwanja huu ni moja ya viwanja maarufu nchini Ethiopia wenye uwezo wa kupokea idadi kubwa ya mashabiki na unajulikana kwa kuandaa mechi za kiwango cha juu. CBE CA inaingia kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza katika historia yake msimu huu. Hapo awali klabu hii imeshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara mbili, lakini hawakufanikiwa kufika hatua ya makundi. Wameshiriki mara mbili tu katika kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2005 na 2010 ambapo waliondolewa katika raundi ya kwanza. Kikosi cha CBE CA kimejaa vipaji vya wachezaji wazuri kama Basilu Umar, Fatudini Jamal, Kitita Jema na Fuadi Fereja. Hawa ndio wachezaji wa kutazamwa zaidi kwenye mechi zao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Kuala Lumpur Malaysia, kwani wana uwezo wa kubadili mchezo wakati wowote. Yanga wana kazi kubwa ya kufanya katika mchezo wa kesho siku ya Jumamosi dhidi ya CBE ya pale nchini Ethiopia. Je, Yanga wanakwenda kutafuna mfupa uliomshinda Sports Club Villa ya pale nchini Uganda? Majibu ni siku ya kesho dakika 90 za mwamuzi. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundu, usisahau kusubscribe na kucomment mtazamaji.